Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utasikiliza.
Umenitendea tena, umenitendea wema, umenitendea tena, umenitendea wema. Watu wengi wana focus na mambo mengi sana kwenye maisha. Unaweza ukajikuta upo katika muda mrefu wa kuhangaika kujua nini unataka kufanya na usijue nini cha kufanya. Lakini ningependa kukushauri mtu wa Mungu. Yesu ndiye njia ya kweli na ya uzima. Njia ambayo ukiifuata hautataharika. Ni njia ambayo katika kila kitu ambacho unajiuliza majibu yake yeye anayo.
Furaha inakuwaga ni kubwa, alafu ubarikiwa unakuwaga ni mwingi sana pale tu ambapo tunapata nafasi ya kukutana pamoja kupitia Swahili Gospel TV. Nami pia Shuta na kukaribisha sana ndani ya nyumba, alafu pia nikwambie kwamba hapa ndo mahala sahihi kabisa. Kama huja subscribe kupitia YouTube channel yetu, ni wakati wenyewe kugusa hiyo alama nyekundu ya kengele. Lakini pia kama huja tufollow kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwenye Facebook, Instagram, hata mtandao wa X maarufu kama Twitter, tunatumia Swahili Gospel TV, inakuwa ni fresh kabisa, au sio? Mimi binafsi natumia sharpshooter_1, inakuwa ni poa kabisa. Karibu sana kwenye exclusive interview. Leo tuko na moja kati ya vizazi vya gospel, yani msanii wa injili ambaye miezi 6 iliyopita aliweza kuachia wimbo ambao unaitwa Ushuhuda, si ndivyo? Yes, Ushuhuda ni wimbo ambao nilipomuuliza mwenyewe hapa kabla hatujaanza interview, kwa nini wimbo kama umepokelewa sana hivi, viewers takriban 78,000 ndani ya miezi 6, sio kitu rahisi. Yeye akanambia kwamba ni kutokana na aina ya story ambayo imezungumziwa humo ndani. Unagusa maisha ya watu ukiusikia kwa mara ya kwanza. Karibu sana ndani ya Swahili Gospel, ni mwaka 2024, siku kadhaa zimebakia kuweza kuifikia 2025. Karibu tufunge mwaka kwa staili hii. Uko sawa?
Niko sawa.
Habari ya uzima mtumishi?
I said tunamshukuru Mungu bwana.
Sawa sawa. Kadason.
Kadason.
Niko sahihi?
Hauko sahihi kabisa.
Hili ni jina halisi ambalo umepewa na wazazi wako au ni jina ambalo umejipatia mwenyewe baada labda kidunia tu kutafuta labda pengine sign ya watu wa kufahamu vizuri?
Ni jina ambayo ni jina langu la ukoo, lakini kuna namna tu ambavyo nimejaribu kulirekebisha kidogo ili liweze kuleta maana ya kile ambacho mimi nimekusudia kukideliver kukifikisha kwa watu tuseme. Kwa hiyo jina langu linasadifu kile ambacho ninatakiwa kukifikisha kwa watu. Yes.
Kazi ya kwanza ambayo ilikutambulisha vyema kwenye mikono ya watu, Ushuhuda kwenye macho ya watu, si ndivyo? Nimeangalia zile namba zikanifanya nitake kufahamu sababu kubwa ya ule wimbo kwenda sana au kupokelewa vizuri ilikuwa ni nini?
Na naweza kusema kwamba mimi ni mjumbe wa Mungu. Kwa hiyo kile ambacho nimekiweka kwenye, nimekiimba kwenye ule wimbo ni Mungu, ni maneno ya Mungu ambayo alisema na mimi niwafikishie watu wake. Na nafikiri watu walioweza kusikiliza na kutazama na kuangalia mpaka kufikia zile namba ni watu ambao Mungu aliwakusudia. Kwa hiyo kwa namna ile ambavyo Mungu alinibariki nikaweza kutengeneza melody, nikaweza kuimba vizuri na watu wakaweza kupenda, ni wale ambao Mungu amewakusudia kwamba niwafikishie ule ujumbe. Yes.
Sawa. Wewe ni mtoto wa kwenye uliotokea kwenye chimbuko la familia ipi pengine labda? Alafu pia nitamani sana nifahamu umri wako, maana unaonekana yani kama bado young yani, lakini unavyovifanya inawezekana Mungu ameweka ubarikio mkubwa sana kwako. Unatokea kwenye chimbuko la familia namna gani, lakini pia umri wako Mungu amekubariki umri gani hadi sasa?
Natokea kwenye familia ya kawaida tu, familia ya mkulima na mfugaji. Lakini pia umri wangu si mkubwa sana, ni sasa hivi nina miaka 26 na nafikiri siku 3 zijazo nafikisha miaka 27. Yeah.
Niambie, umeokoka, unatokea kwenye familia ya wokovu na wewe mwenyewe pia umeokoka au?
Yeah, nimeokoka na familia niliyotokea ni familia ambayo imeokoka pia, lakini sio kivile, yani ni familia inayomjua Mungu, lakini sio watu wale ambao kwamba wako na maana kabisa ile ya wokovu. Kwa hiyo tuseme unaweza kusema ni familia ya Kikristo ile ambao wamezaliwa ni Wakristo, wanamjua Mungu, wanamsikia, wanaenda kanisani, lakini sio ile kwamba yani kuishi maisha ya utakatifu na nini. Ni maisha ya utakatifu ni maisha ambayo ni watu wachache kwenye familia yetu wanayaishi. Yeah.
Mimi naye kwa mara ya kwanza bwana, mimi bwana na bwana Kadason kwa mara ya kwanza tulipata kufahamiana ama kukutana ile uso kwa uso kwa uzuri zaidi.
Jijini Dodoma pale, kama utakuwa unakumbuka vizuri tu, ilikuwa ni kwenye show ya Sarah Dominic pale maeneo ya Nkuhungu. Niambie mara ngapi unaalikwa kwenye mitoko ya nje ya Dar es Salaam kama vile?
Ya, ni mara nyingi, lakini naweza nikafikiri tokea nimeanza huduma ya kumtumikia Mungu kwa nyimbo zangu mwenyewe, hiyo ndio mara ya kwanza ya kutoka nje ya mji wa Dar es Salaam. Na namshukuru Mungu kwa sababu ni sehemu ambayo imenipa experience, lakini pia nimesikia yani kuimarika zaidi katika kile ambacho ninachokifanya, kwa sababu kitendo cha kualikwa kwa ajili ya kwenda kuwahudumia watu wa Mungu wa Dodoma na wimbo wangu ambao Mungu amenipa mimi mwenyewe sio kitu ambacho nilikitegemea kingekuwa rahisi. Kwa hiyo nilikichukulia katika ukubwa na ninamshukuru Mungu kwa sababu inapoanza katika hatua hiyo itaenda katika hatua nyingine, inaweza ikawa Dodoma, baadaye ikawa mikoa mingine, na hatimaye baadaye ikaweza kufikia zile ndoto ambazo Mungu amenipa kuweza kuzifanikisha. Yeah.
Sasa nilikukuta pia kwenye moment fulani hivi ukiwa, kwa sababu pale pia walialikwa kina Godfrey Steven, alikuwepo pia Kibonge wa Yesu. Nilikuona ukiwa mna show love vizuri kabisa, yani umejoin nao pale, mna story nini na vitu kama hivyo. Ni watu ambao mpo karibu sana au ni kutokana na ile show ambayo iliwakutanisha pale?
Na naweza nikasema ni watu ambao tupo karibu kiroho. Kwa sababu unajua ukikutana na mtu, sisi watumishi wa Mungu wa kweli, mkikutana hakuwezi kukaa kuna ile ya kwamba mwingine anamvimbia mtu mwingine. Haijalishi upo katika kiwango gani cha kuonekana kwa watu. Unaweza ukawa katika kiwango cha juu sana watu wanavyokutazama, lakini katika muonekano wa kiroho au katika macho ya kiroho wewe ukawa ni mdogo kuliko hata yule ambaye unamuona ni mdogo. Kwa hiyo huwa tunachukulia kwamba usi underestimate kile ambacho Mungu amekiweka kwa mtu mwingine. Lazima uzingatie, lazima ukiheshimu, lakini pia tunaishi kwa upendo. Kwa hiyo ile ambayo imetufanya tumekutana pale na kuweza kubond ni ule upendo ambao ni upendo wa Yesu Kristo, ya kwamba tunaona tunafanya kazi moja, tunafanya jukumu moja ambalo ni la kujenga mwili wa Kristo. Kwa hiyo lazima kuwe kuna sababu ya kushare mambo mawili matatu ambao yanaweza katufanya tukashirikiana kwa baadaye, lakini pia inaweza ikatufanya tukapata uelewa wa kile ambacho Mungu amekiweka ndani yetu zaidi. Yeah.
Before ya pale mlishawahi kukutana mahali popote?
Hapana. Zaidi ya mitandaoni. Karibia wote tunakutana mitandaoni na wengine nimewahi kukutana na Godfrey zamani kabla sijawa official solo artist sehemu, lakini hatukuweza kuzungumza, yani ni kama tulikutana tu, mambo vipi, safi. Hata Kibonge wa Yesu pia ni watu ambao tumekutana mtandaoni, kazi zake nikawa naona na like na comment na nini, na yeye pia hivyo. Kwa hiyo kitendo cha kukutana pale ilikuwa kama kila mtu yuko surprised. Ah, ndio huyu, ndio Kadason, ndio yeye Kibonge, yeah, ndio yeye Godfrey, yes. Lakini kila kitu kilienda vizuri na nina furaha kwa ajili yao pia, wanafanya kazi nzuri. Yeah.
Sawa. Baada ya kutoka pale ukaelekea zako Morogoro, uliniambia hivi, maana pale ulifanya show mapema sana saa 11, sio saa 12, ukaniambia bwana mimi naondoka bwana. Saa hizi na show nyingine Morogoro. Safari ilielekea Morogoro.
Safari ilikuwa Morogoro na namshukuru Mungu usiku ilikuwa jioni, lakini nilifanikiwa kufika Morogoro saa 1 na nilikuwa na mwaliko pia kule, na namshukuru Mungu pia ratiba ilienda vizuri kwa sababu kazi ya Mungu inajitetea, yani hakuna kitu ambacho kilichoharibika.
Siku tena.
Nilifanya kazi vizuri, nilihudumia watu na baadaye niliweza kurudi Dar es Salaam. Yeah.
Sawa. Nieleze mipango ya kufanya collaboration, kushirikiana na baadhi ya watoa huduma wenzio wa gospel ambao pengine labda wanabarikiwa kwa sasa hivi na majina makubwa. Iko vipi upande huo?
Na ni tamaa ya kila mwimbaji kufanya kazi na watu ambao wapo wanafanya vizuri kwenye muziki. Lakini licha ya kwamba sisi tuna matamanio yetu, lakini pia Mungu naye ana mipango yake ndani yetu. Kwa siwezi kusema moja kwa moja natamani kufanya kazi na mtu fulani, kazi na mtu fulani. Na wala sasa hivi haipo kwenye moyo wangu kwamba ni lazima nifanye kazi na mtu fulani. Lakini ninajua tu ya kwamba wakati utakapofika, wakati sahihi, Mungu ataniongoza na akishaniongoza ina maana atapiki mtu sahihi kufanya kazi kwa wakati sahihi na ile kazi ikazaa matunda kwa ajili ya utukufu wake. Lakini sio kwenda ile, unajua unaweza ukaenda kwa macho, unaweza ukaenda kwa mwili unavyotaka, afu ukajikuta umefanya kazi Pengine ni kazi ya Mungu, lakini Mungu haja involve, hajashirikishwa kwenye ile kazi. Kwa hiyo isiwe na matokeo. Kwa hiyo lazima unapofanya kitu kwa ajili ya utukufu wa Mungu au kwa ajili ya kazi ya Mungu, lazima Mungu ashirikishwe kutokea mwanzo mpaka inapofikia hatua ya kufanya project. Na hayo mambo mengine ni mambo ambayo huwa yanakuja automatic kutokana na vile Mungu ambavyo anakuongoza. Yes.
Sawa. Kuna mtu gani huduma, kuna mtu wa huduma gani wa injili ambaye ukijaribu kukaa ukimwangalia na nazungumzia kwenye muziki wa gospel unasema kwamba natamani sana siku moja nikae naye tu share mawazo au anishauri au aniongezee knowledge kwenye kitu fulani?
Na natamani sana kukaa na watu wengi, yaani karibia waimbaji wote wakubwa na ambao sio wakubwa wa Injili, natamani kukaa nao kwa sababu wao kwanza wameanza kabla yangu, kwa sababu mimi naweza nikasema ni mchanga kwenye Injili.
Kama kina nani?
Wameanza kabla yangu, wamepitia mambo mengi, wamejifunza mambo mengi, ni vitu vingi ambavyo wamevivuka mpaka kufikia hatua wao walipo, na pengine kuna mambo walikosea, mimi sitaki tena kuyakosea au kuyafanya, kwa sababu wao kama wakubwa zangu ni naweza nikasema ndio kioo cha kunionyesha kwamba natakiwa nipite njia sahihi zaidi ili kwamba niweze kufika kule ambako Mungu amenikusudia kufika bila kuhangaika kama pengine wao walivyohangaika au walivyopitia mapito kadhaa.
Bana, huyu ni Kadason. Sawa, tuwaeleze watu kuhusiana na new project kwa mwaka 2025. Tumebakiza takriban kama wiki kadhaa tu kuweza kuingia 2025 kwa nguvu zake aliye juu. Tuambie kipi ambacho tukitarajie sana, lakini pia kwa mwaka 2024 pia unamshukuru Mungu kwa step ipi ambayo umefanikiwa sana kwenye maisha yako?
Na cha kwanza naanza kumshukuru Mungu kwa sababu kwa hatua ambayo nimetoka katika kipindi cha miezi, tuseme miezi 6 mpaka kufikia hapa ni hatua kubwa sana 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 sana. Kupitia shuhuda ambayo ni shukrani ya kwanza ambayo niliamua kufanya kabla ya kitu chochote, kabla ya kwanza kuwahudumia wengine, nianze kwanza kuhudumia moyo wangu kwa shukrani, afu na wengine watapokea, kwa sababu huwezi kumlisha mtu kwanza kile ambacho huna. Kwa hiyo lazima kwanza nijilishe mimi kile ambacho kipo ndani yangu, alafu wengine wakila wale kile ambacho kweli nimekitoa ndani na ninakifahamu, ninakijua. Kwa hiyo hata project zitakazofuata ni project ambazo wasitegemee kwamba nitaimba kitu ambacho hakiko relevant. Mimi napenda kuimba uhalisia sana. Napenda kuimba kitu ambacho mtu akisikia atamuona Mungu. Mtu akisikia ataona kweli hiki kitu kina uhalisia na maisha halisi. Yaweza kuwa sio kwa wakati huo kwake, lakini ukiangalia katika maisha ambayo asilimia kubwa ya vijana tunayopitia, hauwezi ukanikwepa. Yaani kwa nyimbo zitakazokuja, ukiangalia asilimia kubwa ya nyimbo nitakazozitoa, vijana hawataweza kunikwepa katika kunisikiliza. Kwa sababu gani? Kwa sababu kile nitakachokiimba mimi ni kijana. Kuna mambo ambayo nimeyapitia ya ujana, kuna vitu ambavyo nimevipitia vya ujana na vijana wengi wanavipitia. Kwa hiyo ukisikiliza ni utapona, ni utajazwa. Ukisikiliza hauwezi ukawa kawaida kama ulivyokuwa mwanzo. Ni lazima uwe nyimbo yangu, wimbo wangu kupitia kwa uwezo wa Mungu itakusogeza karibu na Roho Mtakatifu. Hilo ndio kusudi langu, na nimelenga zaidi kuhusiana na vijana. Nimelenga zaidi kuhusiana na kizazi ambacho ni kizazi kinachoendelea kuja, sio kizazi ambacho kinaishia. Kizazi ambacho kipo na kile ambacho kinachokuja. Ndio assignment yangu ambayo Mungu amenipatia. Na watu wategemee ni kazi nzuri, watahudumiwa vizuri, lakini pia wasiache kuniombea. Mimi ni binadamu, yaweza kuwa kwamba nikawa sijakamilika au nikawa sijaweza kuwa sawa na vile ambavyo wao wanataka niwe, lakini kwa uwezo wa Mungu wakiweza kuniombea, pengine Mungu anaweza akanifanya nikawa bora zaidi ya sasa hivi. Pengine Mungu anaweza akanifanya nikaweza kufaa kwa ajili ya kazi ya Mungu zaidi ya nilivyo sasa hivi. Yes.
Huyu ni Kadason bana. Sawa, kuna project yote ambayo sasa hivi ndio iko jikoni ama ndio iko kwenye platform za kidigitali huko?
Project ambazo ziko jikoni ni nyingi,
Okay, ambazo zipo kwenye mitandao ya kidigitali sasa ziko duniani zinaleta shida.
ambazo zipo kwenye mitandao ya kijamii ni project moja tu ile ile ya Shuhuda, na hivi karibuni
Shida mbona inazidi kupenetrate?
ni nyimbo ambayo kila siku unazidi kukua. Yaani nilifanya Wakati natoa ulienda nifanye kama miezi miwili hivyo ukawa kama umezima, lakini baadaye wenyewe sasa nguvu ya Mungu ndio imeanza kuinuka kutenda kazi yake. Sishughuliki tena na kuanza kuhangaika kufanya promotion, ni Mungu ananifanyia promotion. Kwa hiyo hata sasa hivi shuhuda inaendelea kwenda.
Hata kwenye upande wa mauzo kwenye platform huko kama za Audiomack huko Boomplay itakuwa imetingisha kinoma noma.
Yeah, ina namba kuliko hata YouTube. Nashindwa kujizuia kinywa changu kuyasema ulontendea Bwana wangu, ulinifunza kuvumilia magumu yangu, maana ndipo uliziweka baraka zangu. Umenitendea tena, umenitendea wema. Naitwa Kadason, unatazama Swahili Gospel TV.
Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utasikiliza.